Tufundisha roho mbaya wenyewe.
Kwa hiyo kwa maombi tunaomba haya, si kwa maana kwamba nisipokuja hapa watu wa Mungu, msione kwamba huyu mtu wa Mungu ajaye kwamba hapana. Nikiomba kule nyumbani kwangu kama sizinitoki, nalia. Nalia Mungu, hawa wasiachwe. Wasiachwe watu wa Mungu, tuendelee kuomba. Na mimi niseme sitaweza kugeuka watumishi. Tuko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Endelea. Binafsi moyo wangu unasononeka sana. Kwanza nikikumbuka jinsi nilivyokuwa kwa askari polisi, usalama barabarani, kuacha rushwa, kuacha tabia mbaya, kuacha kila aina ya ubaya. Alafu leo hii baba yangu anamsumbua. Najisikia vibaya sana sana, lakini nazidi kujifunza kwa sababu baba kila tunapotoka kwenye hali ile, akirudi hapa anatufungulia neno au lile andiko ambalo linafanana naye.
Amen.
Kwa ujumla, ndugu zangu wamezidi kuniuliza sana, kwa nini sasa msiache? Kwa nini msiache? Na mimi neno langu la kuambia nawaambia hivi, mimi nilikuwa kwenye shida, hakuna hata mtu mmoja aliweza kuja kunisaidia. Ni kweli machoni mwa watu nilionekana nafanya kazi vizuri sana, ni askari shujaa, shupavu, naweza kusimama katikati ya barabara, magari huku na huku yasipite. Kweli kabisa nilikuwa nafanya hivyo, lakini nilikuwa dhaifu sana kwa shetani. Macho nilikuwa sioni, meno yananiuma, faida iko wapi? Umalaya ndo mimi, ulevi ndo mimi, lakini nilipookoka na kumjua Mungu wa kweli, kila kitu kikawa kimetulia.
Amen.
Sasa tukajaribu kusemezana na wale wenzangu. Sasa nyinyi ndugu zangu mnasema kule tuache. Hivi hii kitabu tuna kitabu chetu cha mwongozo inaitwa PGO. Ile PGO nadhani imekopi kwenye Biblia yote, kwa sababu wanasema mlevi atakiwa mtu mlevi, sijui zile slow march, slow march wao wasemi uzinzi, wanasema slow march. Slow march ile yani polepole ile unanyatia wake za watu au watoto wa watu wakati wenyewe wako labda wako malindo, wako kwenye nini, maanake ile ni dhambi. Maanake ile wataka tu kusema kwamba uzinifu ni dhambi, ila wakasema wakazunguka wakasema slow march. Maanake slow march ni kwenda kuvizia wake za wenzako wakati wako kazini. Kasema sasa haya yote yameandikwa humu, ulevi, sijui slow march zenu hizo, ugomvi, sina nini, lakini vyote hivi ndio hivyo viko kwenye Biblia, ndio hivi sasa nilivyoishika.
Umekumbuka nini?
Mnaonaje? Mnanionaje mkiniona mimi hivi, mnanionaje? Wakasema kweli tunakufurahia sana. Kama mnanifurahia, kwa nini msimfurahie babangu?
Naam.
Amen.
Kama mnanifurahia kwa nini msimfurahie baba yangu?
Mimi mnanifurahia, mimi mnanifurahia, mnasema mimi ni msafi, lakini sio mimi nifanya niwe msafi.
Naam.
Kuna mtu ambaye alifanya niwe msafi.
Amen.
Sasa hiyo tukaenda, ikaja issue yenyewe sasa. Issue ile ambayo tayari ndio inapelekea kesi yetu, kesi ya baba iko mahakamani. Sasa ndio tukaanza pale mvutano pale kidogo, akasema mimi natoa information na nini, lakini ili ikaonekana kwamba ni uongo, kwa wakaachana mimi. Ila sasa waendelee kunibana mimi. Wewe kwa nini sasa usimwambie huyu? Kwa nini usimwambie huyu mchungaji wako sasa aache mengine kusema, anasema sema sana. Mimi nikasema ni kweli kabisa. Mimi pamoja na wokovu, lakini ni askari. Sijaacha askari wangu. Askari wangu uko pale pale. Lakini mkiona sijaleta taarifa, hakuna nilichosema kibaya. Maana yake amezungumzia haki. Haki ndio inakataza. Hata nyinyi kwenye kitabu chenu mnakataza.
Amen.
Mnakataza kudhulumu mali ya watu, mnakataza kumuonea mtu. Sasa hayo ndio anafundisha huyu baba. Sasa akisema serikali aache kudhulumu, hapo amekosea serikali? Hajaikosea. Lakini asinyoshe kidole. Kaambia asinyoshe kidole vipi? Tayari kuna tatizo pale. Anataka kile kitu kiachwe. Tufuate msingi ya katiba. Katiba inasemaje? Sawa. Nikasema haya, kwa mfano sasa hili lilitokea hii. Nikasema hili lilitokea. Mwingine mtu wa juu kidogo, hii sitaizungumza moja kwa moja, alikuwa ananiuliza jana. Tulikuwa tunaendelea jana kuongea, nikajaribu kumwelezea hilo niache nisizungumze kwa sababu hata baba mwenyewe sijazungumza naye.
Chana nalo.
Nikamwambia hili tatizo unalizungumza wewe, tatizo lilipoanzia mpaka kutokea kifo cha mtoto, mpaka kumpeleka mchungaji mahakamani, ni tatizo cha kini chake ni pale alipoitafsiri ile clips iliyosema mtoto wa Eleni kwamba mtoto wa miezi mitatu, wa siku tatu aongea kuhusiana na rais. Sasa kama mtu wa Mungu alileta mbele, akajaribu kumpelekea ujumbe rais wa nchi, Kitu labda mimi naweza kuzungumzia yale mchungaji alikuwa anatuambia kwamba aliposema tu habari ile ya clip ile, basi ndio ikawa shida, kwa sababu hata nyinyi watumishi mliniletea mkasema, angalia mtumishi, mchungaji wako alichozungumza.
Kweli.
Je, alizungumza kibaya pale? Kwa nini mnachukua vipande vipande? Kwa nini kama mlivyomwita hapa, mmemwita mchungaji, mmemhoji, akawaeleza vizuri, mliona nanyi mkasema ni sawa, lakini tumeagizwa. Kama umeagizwa unasema mtu wa Mungu, mbosi, samahani, huyu mtu yuko 1, 2, 3, 4, 5. Kwa nini usiseme ukweli?
Amen.
Kwa nini usiseme ukweli sasa? Sasa wewe ndio tunakutegemea. Ni kweli mnanitegemea mimi kama askari, sitaacha uaskari wangu kwa sababu nimeokoka. Kama mchungaji wangu alienda kinyume, kwa mfano ningeenda pale kanisani nikakuta mchungaji anashika manyunyu ya wanawake kama wachungaji wengine, mimi nadhani pale ningetoka tu nje, ningeita, hebu njoo mara moja hapa, mchukueni huyo hapa, huyu sio mchungaji afai. Lakini anazungumzia habari za utu, anazungumzia wema.
Amen. Amen.
Sisi askari tunazungumzia utu, tunazungumzia wema. Ndio maana kazi yetu sisi ni ulinzi, usalama wa raia na mali zake. Yaani tunakulinda wewe na mali zako. Ndicho anachozungumzia mchungaji, hakuna kingine hapo. Sasa tuondoke twende wapi? Kweli katokea katikati pale kidogo nilichelewa kurudi kazini, nilipigwa na mtumishi Hosea, akaniuliza, baba, tuambie labda kama wanakuja askari hapo. Nikamwambia kama wangekuja ningekuja hapo ili mimi niwe wa kwanza wanikamate. Ningekuja nasimama pale. Nikamwambia wamekuja kumkamata nani? Mchungaji. Na hapa nimesema huku sitakaa. Atapokaa mchungaji nitakaa.
Umeokoka baba
Otherwise sipo. Siwezi kuwa na moyo wangu nifike nimekaa huku, mchungaji amchukue hapa, mimi naanza kukimbia kule wakimbie naye. Huu utakuwa ni upumbavu. Nikasema nitakaa hapa.
kabisa.
Nitakaa lolote litakalotokea pale mimi niko tayari.
Amen.
Nitasimama pale. Nitakaa, nataka nini? Nadhani juzi pale kuna mtu alikuja hapa. Kuna askari alikuja lakini alishindwa kujieleza. Akasema si uongo kwamba nataka tu kufahamiana na mchungaji na nini. Nilipofika ofisini nikaongea na bosi wangu, kuna tatizo gani? Akasema hapana, tulimtuma. Basi subiri nimpigie simu. Ndio tukapiga simu, mchungaji akaja, kufika pale yote ikaonekana ni sawa. Sasa ilipofika baadaye wananiambia kwamba wanataka karatasi ya mshtakiwa. Nikasema kumbe ameitiwa kwa mshtakiwa. Ndio nikarudi sasa niangalie utaratibu ukoje. Kuangalia utaratibu ndio kidogo tulikuwa hapo kidogo tumefeli kidogo watu wa Mungu. Kama Jose, haijalishi ni askari au si askari, lakini kwa kuwa Mungu aliyeniponya, Mungu aliyeniokoa, Mungu aliyenitoa kwenye yale mayahovyo, Mungu aliyenitoa kwenye yale ya hovyo yasiyosemeka. Kwa sababu nina watoto wangu, wapo kina Peter, wapo kina Pompe na wengine ambao hawapo hapa. Kwa kweli nilifanya mambo ya hovyo, hata sikujua kwamba umri wangu ukoje, lakini bado nilikuwa naendelea kufanya. Haijalishi kwamba una miaka mingapi. Lakini sasa hivi hapa nilipo, yani niseme tu watu wa Mungu, tamaa ya hela imeisha, tamaa ya wanawake haimo, tamaa ya pombe ndio usiseme. Yaani ukisema mwanamke kwamba si akoje, sana sana nikimwangalia namuonea huruma, nikimuita nataka nimwambie jambo mema kwamba Mungu anakupenda, anakupenda mtu wangu.
Amen.
Unaonaje unadhihirisha hapa? Unaonaje ungevaa vizuri? Unaonaje roho yako ingebadilika? Wewe ni mtu mzuri sana. Si kwa maana kwamba kama kile kipindi ukimwona mwanamke tayari mapigo ya moyo yanabadilika, unaanza na kuhema hema. Hapana, haya hapo. Saizi nimekufa kabisa. Ukisikia ile bado sema nimekufa. Wewe mtu umekufa kabisa, hayapo.
Amen.
Hayapo. Kwa hiyo siwezi kumwacha Mungu wangu, nitaendelea mpaka mwisho, japokuwa amenihitaji sana ule muda wangu, lakini sijaacha kuomba. Hata nikifika nyumbani usiku lazima niombe, hata nikiomba hata nusu saa niombe kwa machozi. Kingine ambacho kinazinilisha mpaka sasa hizi hapo, mchungaji Alex ameongea vizuri hapa, ni kile ambacho unataka kuomba, naomba, naomba, unamnenea mtu fulani kwamba yule mbaya yule, yule aliyemfanya vibaya mchungaji wangu, nikifika tu nikuta amepigwa kichumi, amepigwa kiuno, kufika kesho unamwona mzima tu.
Amepandishwa na cheo.
Mungu saidie, Mungu saidie, bado nakwama. Kwa nini? Kwa nini huyu? Kwa nini bado mzima? Naenda tena naomba, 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 machozi yanatoka, kamasi inanitoka. Kufika tena. Nifika kuna siku nikuta anachechemea na zungumza, nikasema yes, Mungu amejibu hapo. Yehova, Yehova, Yehova. Omba tena, omba, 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 omba. Ile wiki yote nikaona anachechemea tu na ligongo lake, nikasema yes, hiyo ni mwanzo. Nikasema Mungu asiwe huyu wote. Nikasikia mwingine tena amepata ajali, alikuja kutoa nani pale. Alikuja kutoa ushahidi, amepata ajali. Nikamwambia hapo hapo Mungu shikilia. Piga Mungu, piga.
Amen.
Nikakuta yule Wanaumwa lakini